Mvutano huo baridi unaonekana kushamiri hasa kati ya wakazi wa vijiji vya Pahi na Bukulu, lakini sasa kutokana na ushauri wa kitaalamu na jiografia ya eneo kilipo kijiji cha Bukulu, kwa pamoja vinamaliza mvutano huo wa muda mrefu ambao ulionekana kuchelewesha ustawi wa jamii hiyo.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuijenga Bukulu ili ifanane na kuwa kweli makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Bukulu iko katika barabara kuu, mnafahamu. Ukitaka kuipata Arusha ni muda mfupi, ukitaka kuipata Singida ni sekunde tu, ukitaka kuipata Dodoma yenyewe ni dakika chache sana. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na mkusanyiko wa watu wengi kila baada ya muda, kila baada ya siku. Kwa hiyo ni lazima kuwe na huduma nyingi za jamii.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Bukulu wameonyesha furaha na utayari wao kushirikiana na serikali katika uanzishwaji wa makao makuu ya halmashauri hiyo ndani ya kijiji chao, huku wito ukitolewa kumaliza tofauti zao.
Ukabila kalikuwa kanatumika kidogo, lakini haikuwa ishu kubwa sana kidogo. Unajua sehemu kubwa ya watu walioko hapa ni wasi. Ukizingatia sasa kuna kautani na wenzetu wa rangi, tunapelekaje sehemu ambako kuna kabila dogo, lakini haikuwa ishu kubwa, imeisha. Wachape kazi.
Upatikanaji wa maji ilikuwa ni shida sana. Wanawake tulikuwa tunakesha kwenye visima huko, tulikuwa tunapeana zamu, lakini kwa sasa ujio wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ndani ya kijiji cha Bukulu, kata ya Suwera, tumefarajika sana. Yale mahitaji ambayo yalikuwa yanatuletea shida kwa sasa tutapata kwa urahisi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Bukulu wilayani Kondoa mkoani Dodoma, Doto Kadoshi, EATV, saa 1.